Dozen Selection.
Mimi naitwa Mamybaby, CEO founder wa DADAHOOD. Tunashukuru sana kwa kuja, na labda tu tuanze kuelezea kwamba DADAHOOD hii ni taasisi ambayo imesajiliwa kabisa na serikali, na ni taasisi ambayo nyuma yake kuna wasanii wa kike na mabinti mbalimbali ambao wako katika tasnia mbalimbali, ambao kwa pamoja tunatumia vipaji vyetu, vipawa vyetu ambavyo tumejaliwa kwa ajili ya kumwendeleza mtoto wa kike ama mwanamke katika kutoa mchango kwa jamii yao. Lakini pia kwa sasa hivi malengo ya DADAHOOD ni mapana na yanaungana na falsafa ya mwanamke wa kwanza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na hii yote katika kupigania usawa wa kijamii. Katika kumuunga mkono rais wetu Mama Samia, sisi katika DADAHOOD tumeona vipawa vyetu, vipaji vyetu hasa katika sanaa na burudani visibaki tu katika kumbi za starehe, labda huko tunapoenda, visibaki tu kuchezwa redioni kama vile ambavyo tumezoea, kwa sababu ni moja kati ya kazi zetu. Na kwa maana hiyo tumeamua tufanye shughuli mbalimbali za kusaidia vision, yani yale maono makubwa ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tulianza DADAHOOD kwa kufanya vitu mbalimbali, tulikuwa na project ya nyimbo mbalimbali ambazo tulikuwa tunafanya, lakini pia tuliweza kufanya 50 Calls Challenge. Hii tulikuwa tunashirikiana na wadau wetu kwa ajili ya kusanya vifaa vya shule ambapo tulifanikiwa kuvipeleka kule Kisarawe Girls, kipindi hicho mkuu wa wilaya alikuwa Jokate Mwegelo. Na kingine ambacho tulifanikiwa kufanya kama DADAHOOD, tulikuwa na kampeni ambayo ilikuwa inapinga unyanyasaji wa kijinsia katika tasnia ambayo tuliita Sio Game Yetu. Hivyo vitu vyote ni baadhi tu ya activities ambazo DADAHOOD tulishawahi kufanya. Lakini sasa kama ambavyo nilisema, leo tunayo furaha sasa kusimama mbele yenu kuwaambia kwamba malengo mapana ya taasisi yetu hii ya DADAHOOD leo yanapanuka zaidi, kwa sababu tunakuja na tukio kubwa la ushirikiano na serikali ya Mama Samia la kuunganisha muziki pamoja na michezo. Yes, na mwenzangu, dada yangu, katibu mtendaji wa BMT, dada Neema, yeye ataongelea zaidi kuhusu kwa nini tunakwenda tarehe 8 March na tukio kubwa la siku ya wanawake duniani na muziki kutoka kwa mabinti wa kike wote ambao tunawafahamu wako kwenye industry wanafanya vizuri. Sisi wote kwa pamoja tutachangia Twiga Stars, lakini pia tujue changamoto mbalimbali ambazo wanakabiliana nao na wito wa kuwasapoti. Yeye Dada Neema atatueleza vizuri zaidi. Kwanza niongelee tu siku hiyo ambapo katika ukumbi wa Julius Nyerere kuanzia saa 1 jioni tutaungana na wasanii wengi zaidi ambao wanafanya vizuri zaidi ya 10, lakini pia tutajoin ama tutapewa ushirikiano mzuri na wasanii wengine wa kiume ambao watatusupport na wataungana kwa ajili ya kufanya performance kubwa kabisa ya mwaka. Haijawahi kutokea katika historia hiyo siku ya tarehe 8. Haijawahi kutokea michezo ikaunganika na burudani siku hiyo. Kwa hiyo hiyo yote katika kucelebrate siku ya wanawake duniani. Lakini pia siku hiyo DADAHOOD tutazindua album yetu ambayo inaitwa The Orange, ambayo ina ngoma nyingi sana kali, imewashirikisha wasanii wengi sana wakali ambao tunawafahamu wapya na ambao wako kwenye industry siku nyingi. Na hiyo yote ni katika kusherehekea vipaji vyetu ambavyo tumejaliwa. Lakini DADAHOOD kwa kushirikiana na Baraza la Michezo BMT tutatumia pia siku hiyo kufanya zoezi la kuchangisha pesa kwa ajili ya kuendeleza harakati za kupigania usawa, lakini kubwa zaidi sehemu ya mapato hayo itakwenda kuchangia michezo kwa watoto wa kike ambao wanajitolea kupigania taifa letu, kwa sababu tunajua kabisa timu ni za kwetu, nchi ni ya kwetu, kwa hiyo na wao tuwapiganie kwa ajili ya kwenda kutuwakilisha kitaifa. Kwa hiyo tunawaomba wadau wote ambao watakuwa wamealikwa kujitokeza hata kabla ya siku hiyo ya tarehe 8 kwa ajili ya kuichangia Twiga Stars kupitia hili tukio. Sisi wasanii, DADAHOOD na wadau wa burudani tuko tayari kwa ajili ya kuiongoza hii shughuli, na naamini Watanzania mbalimbali wataungana na sisi katika kuchangia njia ambazo BMT itazieleza hivi punde. Niwahakikishie tu kwamba siku hiyo kutakuwa kuna burudani kubwa sana, lakini tutashuhudia uzinduzi wa albamu yetu ya The Orange kutoka DADAHOOD, lakini pia tutakuwa na watu mbalimbali mashuhuri ambao wataungana na sisi siku hiyo. Kuhusiana na mgeni rasmi, wasanii ambao wataperform, tuendelee kufuatilia vyombo vya habari. Kwa kusema hayo, naomba kusema asanteni.